Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, hayako lakini yanatarajiwa. Mpe mtu avae, mwambie I'm going somewhere. Mwambie I'm going somewhere as long as I'm within faith. Oh. Nasikia ku. Si unajua mimi naimbia muujiza wangu. Nafurahia muujiza wangu. Yeah? Umesikia huyo alikuwa anakaa amejishika? Wale wote mmejishika tama, wacha kujishika tama mara moja. Kaa bright, kaa vizuri, mtoto mpako mafuta. Haleluya. Wacha kujishika tama namna hii. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi najua mmezungukwa na mambo, but here good news, you are coming out of that. Mimi najua una vita nyingi sana, but good news is this, hiyo vita yote unaenda kushinda. Unaenda kushinda. Unaenda kushinda. Mimi najua wako mbele yako. I know, even I can see wako mbele yako. But good news is this, kutangulia sio kufika. Unaenda kutangulia. Mimi najua wako juu, lakini Mungu anaenda kukuinua level nyingine tena. Usikonde, usilie. Nani alijua mtu kama mimi angepata kitu? Hii sheria ya Musa imetufungia nje. Hatuwezi kurithi kile ambacho ni cha baba yetu. That's where my pain is. Nayo tamaduni na mila za Israeli zimetuzuia kurithi kile ambacho tunastahili. Makosa si yetu. Baba yetu alikuwa na mke akatuzaa sisi, hakutuzalia ndugu ambaye atarithi sehemu ya mali ya baba yetu. We are only daughters. Let me tell you something today. Your misfortune in Christ Jesus becomes your fortune. Every discouragement because of where you are born becomes an encouragement when you have Jesus. Laana zao anazibadilisha ziwe baraka. Wasichana hao wakakaa chini, wakaambiana, no, hii ni mali ya baba yetu. The secret is to know. Siri ni kujua who are you in Christ Jesus. What can you own? Ako wapi mtu hapa akiri kwamba I am the head and not the tail. I am above and never below. Christ will come to establish that. You don't look like, but you are the one. Hauna chochote kuonyesha kwamba unaweza tajirika, but hear you me, where there is no foundation, Jesus becomes the foundation. Kile hujawahi pata, Yesu atakusababisha upate. You become a surprise in your family. Can you lift your hand and declare, I'm going to be the first in my family to bring a surprise. Kitu hakijawahi kuonekana kwenyu, utakuwa wa kwanza kukileta. Kitu hakijawahi onekana kwa familia yenu, kuna uwezo leo katika jina la Yesu wewe kukileta. Praise be to God. Wakashikana mikono wakaambiana, sister, unasemaje? You know, weakness ni nini? Weakness ni kusema where you admit your weakness, God becomes your strength. Without me, you can do nothing. Inua mikono yako, sema, Yesu nakuhitaji. Zaidi ya yote, nakuhitaji. Huko ninakoenda, Bwana Yesu, ninakuhitaji sana katika maisha yangu. Wakashikana mikono wakaambiana, sister, unasemaje? Tutapata ama hatutapata? Wa kwanza akasema tutapata. Wa pili, tutapata, tutapata. Wakakubaliana wote saba, tutapata. What I want today from you is an agreement. Two are better than one. Utapata ama hautapata? Utapata ama hautapata? Nyosha mkono wako juu, sema nitapata. Katika jina la Yesu nitapata kibali, nitapata mali, nitapata nguvu za kushinda yote, nitapata neema ya kuingia kote, nitapata neema ya mashamba, nitapata neema ya wokovu, nitapata neema ya magari. Receive it. Wakakubaliana, wakaambiana, shamba ya baba yetu haitaenda na watu ambao Hawastahili. Wakashikana mikono. The power of agreement. That's where God commands peace. Psalms 133 and verse 3. Where God commands peace and blessings. And that atmosphere is here. Can you declare we agree? We are together in one place that today we are getting our inheritance. Every spiritual obstacle come out in the name of Jesus. Wakaambiana tunaenda kutembea juu ya sheria ya Musa. Remember Jesus alikuja akasema, before Moses was, I am. Kabla hiyo sheria kutungwa, Yesu alikuweko. Naomba kesi ya mtu leo isikizwe na Bwana Yesu. Sheria iliyokufunga leo inaenda chini. Neema inanyesha juu ya maisha yako. Inua mikono yako, sema neema ya Bwana Yesu ininyeshe leo. Neema ya Bwana Yesu inayotajirisha, inayoponya, inayofungua, inayokomboa, ininyeshe leo in Jesus name. Wakasema tutatembea juu ya mila na tamaduni. Wakashikana mikono. Two are better than one. Shh. Wakatembea juu ya sheria. Kwa lugha nyingine nasemaje? Ukiwa na imani unavunja sheria na sheria haikufungi. Are you ready for this? I'm talking beyond human understanding now. Going contrary. Shh. Wakatembea. Wanaenda wapi? Wanaenda kwa Musa. Wanaenda nini? Kumwambia kinyume na vile Mungu alikuwa amemwambia. Mungu anatafuta mtu wa imani kuumba jambo jipya. Wale mliambiwa nafasi yenu haipo, kama haipo, umba hiyo nafasi. Nyosha mkono, sema roho ya kuumba nafasi zile ambazo hazikuachwa kwa ajili yangu, ninajiumbia hiyo nafasi. I cannot miss, I cannot fail, I cannot be poor, I cannot be defeated. I have supernatural power. Wakashikana mikono, wakaenda kwa Musa mwenye sheria, wakamwambia Musa, sikia maneno hapa. Naongea habari za Isaya 43 mstari wa 26. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Inajua wale walikutangulia wamekwisha kusema mambo yao, wakalaani, wakafunga, wakasema hutawahi fanikiwa. Hey, Mungu anakupatia another chance. My God is a God of another chance. Walisema wakafunga, walisema wakabomoa, walisema wakaharibu, wakafikiria kwamba hautapata nafasi nyingine. Kuna mwanaume wa wanaume, jina lake anaitwa Yesu. He is giving you another chance. Nisaidie kuambia mtu hapo karibu na wewe, it is not yet full. Your space is available. It is not yet full. Their space is available. Kwa klabu ya mamilionea, it is not yet full. Your space is available. Watu wa kupata nyumba zao, it is not yet full. Your space is available. By faith, the door shall open and you shall enter. Oh, walijua kwamba wamejaa. The space is not yet full. Apatikane mtu wa imani nyumba hii leo. Mlango wako umefunguka. Mlango wako umefunguka. Leo Yesu amenituma nikwambie mlango umefunguka.